Apostle Nick Shaboka, mbeba maono wa huduma hii. Mwaka 2016 baba yetu Apostle Nick Shaboka alisikia sauti ya Mungu ikimsisitiza juu ya kutengeneza siku mpya na kutengeneza njia mpya. New Day Church International iliyoanza kushusha moto wa madhabahu katika mataifa.
Haiishi mpaka Mungu aseme imeisha. Wewe ni jawabu. Ulizaliwa kuwa suluhisho, ulizaliwa kuwa suluhisho, sio jinsia. Jinsia yako haiamui kule unaelekea, ni mbingu. Divine assignment ndio inaamua.
Nakumbuka wakati Apostle anapokea wito wa kuanza huduma ya kanisa hili, Mungu alimwambia kwamba ni siku mpya, it's a new dawn, na kila mtu ambaye atakuja kwenye madhabahu hii au atakuja kwenye kanisa letu atapokea mwanzo mpya. Na nakumbuka neno ambalo alimpa, ambalo Apostle alituambia wakati ule, ilikuwa linatoka Isaya 43:19. Bwana anasema nitafanya jambo jipya. Kwa hiyo that was where we got the name New Day, kwa sababu maono ambayo mtumishi wa Mungu alipewa ni kwamba ni siku mpya. Yeyote ambaye atakuja akiwa amekata tamaa, akiwa amechoka, akiwa na maumivu, akiwa mgonjwa, God is going to start a new thing kupitia madhabahu hii. Mungu ataenda kumpa kuanza upya, kuanza siku mpya kwenye maisha yake, regardless alipo, regardless alipofikia, na bila kujali yuko wapi au ameharibika kiasi gani au maisha yake yameharibika kiasi gani, God is going to release a new beginning and a new day kwenye maisha ya kila mwamini atakayetembea au atakayeunganika pamoja nasi.
Kuna mahali tulikuwa tuko tunatumika na Apostle Nick Shaboka akiwa kama mchungaji msaidizi pale, na mimi nilikuwa tu muumini pale niko naye. Lakini ilifika wakati Mungu akamsemesha kuanza huduma hii, basi akawa ameondoka pale. Alivyoondoka, lakini binafsi ni mtu ambaye nilikuwa ninamkubali sana kutokana na ile kitu ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo alipoondoka pale kwa nia nzuri tu na kuanzisha maono yake, na mimi kwa sababu ni mtu nilikuwa namwamini na ninampenda na ninaelewa nini anafanya, nikaamua kuondoka naye. Nakumbuka siku moja aliniambia, mara nyingi sana babangu anapendaga kunitaga Mopao. Akaniambia, Mopao, huko unakoenda mimi ndo nakwenda kuanza. Sasa swala la kukulipa hata shilingi 10 kwa sasa hivi sitoweza. Lakini mimi sikuangalia pesa, niliangalia ile kitu ambayo alioibeba. Nikamwambia hapana, tutakwenda wote pamoja na tutafanya huduma.
Tulianza kama maombi na maombezi, japo mwito wa kanisa ulikuwepo, lakini tulianza kama huduma ya maombi na maombezi, na watu wakawa wanagedha na kukusanyika. Baadaye tulipoanza kama kanisa, tulianza na ibada ya wanawake. Tulipofanya kongamano la wanawake, watu wakahudhuria kwa wingi, alafu ibada iliyofuatia namba ikadrop tena.
Ibada ya Jumapili iliyofuata tulikuwa watu 26, from 600 to 26 people. That alone was a disappointment.
Kuna neno linasema kwamba kama Mungu asingetusaidia Israeli na aseme sasa, kama Bwana asingekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tangu kanisa hili linaanza, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2016. Tumeuona mkono wa Mungu.
Ndani ya miaka 6 kulikuwa na changamoto nyingi kwenye huduma hii. Kwa kweli haikuwa rahisi kufika hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu mwaminifu, ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Kuna changamoto nyingi sana kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kuna vita vingi viliinuka, shetani alitumia watu kutaka kuua haya maono, kuharibu. Pia idadi ya watu haikuwa kubwa kama ilivyo hivi sasa. Kulikuwa kuna watu wachache na Watu wengine walikuwa wanakuja kwenye ibada, wanaondoka, wanabaki namba ni ndogo. Kwa hiyo tumepitia misukosuko mingi sana, na kama isingekuwa Mungu tungekata tamaa.
Nakumbuka tulianza sehemu fulani inaitwa Belinda, maeneo ya Afrikana kwa chini kule. Kuna sehemu inaitwa Belinda. Tulipoanza huduma pale, tulikuwa tunakodi tu sehemu. Kuna siku moja nakumbuka tuko katikati ya huduma, kumbuka vyombo tumeazima, hatukukodi, tumeazima. Wakati tunaendelea na ibada, pastor anaendelea kuhubiri, mwenye vyombo ghafla akaja akagaia, akapata, wenyewe wanasema akapata dili. Alipopata dili, ghafla katikati ya ibada akaja akabeba spika zake. Akabeba spika zake, akabeba mixer yake, akaondoka. Akasema mimi bwana nina dili langu huko. Ile kitu mpaka leo huwa sitoisahau na ilituumiza sana. Nikaona mchungaji akabaki anashangaa, lakini Mungu akamtia nguvu akaendelea.
Wakati tunasali Victoria, nakumbuka mara nyingi tulikuwa tuna ibada za Jumapili na Jumanne na Ijumaa. Changamoto ambayo tulikutana nayo na watumishi wa Mungu walikutana nayo katika eneo lile, tulikuwa tunafungiwa. Siku nyingine tukifika katika ibada tunafungiwa milango, tunaabudia nje. Siku moja Jumanne nimetoka kazini ninaenda kwenye ibada, nikafika nikakuta waumini wengine wako nje. Lile jengo tulilokuwa tunatumia, ule ukumbi umefungwa. Kwa hiyo ikabidi tuabudu pale nje. Lakini ninachomshukuru watumishi wa Mungu hawakukata tamaa, tuliendelea mbele mpaka hapa tulipofika.
Tuliwahi kufungiwa pia Jumapili asubuhi, najiandaa kwenda kanisani, nimeshavaa natoka, ananipigia simu kijana anasema, baba, huku wamefunga ukumbi. Alafu mlinzi pia anazuia watu wasiingie kanisani kwamba kaambiwa hakuna kanisa. So yani nilisikia shock mpaka nikasikia kama tumbo la kuhara limenishika ghafla. Lakini nikamuomba Mungu nikapata utulivu na kwenda kuhudumu.
Jengo hili unaloliona ni nyumba ya kuabudu iliyopo Mbezi Beach Makonde, na kwetu sisi New Day Church International tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Hebu tujikumbushe siku ya kwanza tulipoingia katika nyumba hii.
Tangaza habari za Mwokozi, tunawatuma kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, juu na chini, wakatangaza uwepo wetu eneo hili kwa wema, tusemwe kwa wema.
Ilikuwa ni jengo la makuti, mazingira kwa sababu ilikuwa kama baa au baadaye ilikuwa ni ukumbi. Kwa hiyo mazingira yalikuwepo kiwango fulani ambayo yanahitaji uboreshaji ili kuweza kuendesha huduma. Lakini tunamshukuru Mungu, neema yake ilikuwa kubwa sana na tulifanikiwa kufanya decoration chache kama kuweka vitambaa sehemu ambapo ile mirunda ilikuwa imeoza, tuliweza kuistahimili na mawe ili angalau jengo liweze kupata muhimili wake vizuri.
Madhabahu ya moto ni madhabahu inayojibu kwa moto. Kwa miaka 6 sasa, watu wameponywa, watu wamepokea, watu wamepata mpenyo kwenye kazi, biashara, ndoa, mahusiano na kadhalika. Na hii ndiyo madhabahu ya moto, madhabahu inayojibu kwa moto.
Niliwafahamu watumishi hawa nikiwa nimechoka sana, moyo wangu umeshuka, maisha yangu hayakuwa mazuri. Nilikuwa ni mtu ambaye nimepoteza tumaini kabisa la kuishi kutokana na ugumu wa maisha, kwa sababu hata kipato nilichokuwa nakipata kilikuwa hakikizi mahitaji yale ambayo inatakiwa. Baada ya kujiunga na kanisa la New Day Church, kukutana na watumishi wa Mungu na kuabudu mahali hapa, kupata mafundisho mbalimbali ambayo wanatufundisha ufahamu kuhusiana na maisha na kuhusiana na maisha Ya kiroho na maisha ya mtu binafsi na Mungu yamenitoa kutoka mahali fulani mpaka kufika hapa nilipo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Binafsi mimi nimepata tumaini la kuishi, nimepata tumaini la kuinuka, nimepata tumaini la kujua mimi ni wa thamani sana na kwamba mimi nina uwezo mkubwa ndani yangu ambao ninaweza nikafanya vitu vingine na vikanisaidia.
Imenivusha katika kiwango kikubwa sana. Cha kwanza, amani ya moyo, kuwa na amani ya moyo ndani yangu, kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, yanakupa ustawi ambao kwa maisha ya kawaida huwezi kuyaona. Tulipokuwa nje ya njia za Mungu, tulikuwa tunaona kama tunapata mafanikio, lakini kiuhalisia tulikuwa hatufanikiwi kwa jambo lolote lile. Kwa neema ambayo Mungu ametupa katika upande huu mwingine, kuna jambo ambalo unalifanya na unamtukuza Mungu katika kiwango kikubwa sana. Hiko ni kikubwa kwangu kuliko vingine vyote, ukiachana na mali, fedha, kibali. Hivyo changu kikubwa sana ni amani.
Kitu ambacho Mungu ametuonyesha sisi ni njia ambayo Mungu amefanya katikati ya bahari. Sisi ni maji kwenye jangwa. Kwa hivyo hapa ni mwanzo tu, tunapoelekea ni pakubwa. Nimeona tukiwa na memba milioni 1 kwa ibada. Kwa hivyo tunapoenda ni pakubwa, tujiandae kwa matukio makubwa ambayo Mungu atafanya na maisha yetu. Huu ni mwanzo, hii miaka 6 ni mwanzo, but tunaendelea mbali na kwa ukubwa mkubwa mno. So kila ambaye amejiattach na haya mafuta hakika atashuhudia kwamba nilikuwa 0, leo nimekuwa 100. Amen.
Sisi ni umoja,
Sisi ni familia.
Sisi ni mwili wa Kristo.
sisi ni New Day Church International.
New Day Church International, 6 years strong, from glory to glory.